Umekuwaje kwako na tunaona bahati imekuwa kwako leo umeshinda, na unaweza kuambia nini sasa Watanzania na mashabiki wa JKT?
Jambo la kwanza niliwaheshimu Simba. Nilishawaona wakiwa katika mashindano, nimewaangalia mwanzo mpaka mwisho na nimerudi kwa kufanya practical kwa wachezaji wangu na wamenifanyia kile ambacho nilitarajia kukipata. Simba ni timu nzuri na lazima ukicheza nao uiheshimu kwanza. Lakini ndani ya kuiheshimu lazima watu wajibike ndani ya pitch. Kwa hiyo wamefanya vizuri wachezaji wangu na wapongeza kwa hilo na tumepata ushindi.
Mwalimu, ni eneo gani ambalo zaidi ulikuwa kama ambavyo ulikuwa unasema umewasoma Simba walipokuwa kwenye mashindano, inawezekana ligi kuu kwa msimu uliomalizika, lakini kwenye michuano ya kimataifa vivyo hivyo. Ni eneo gani zaidi unasema Simba walikuwa bora na hii ndio ilikuwa assignment yako kubwa kufanya kazi mazoezini?
Eneo la mbele la Simba sio baya, lakini katikati kidogo leo kulikuwa sisi tumeweza kupawini. Ila wakati wanacheza wangetoka nao mchezo kutoka walivyotoka Morocco, wangekuja na spirit ile, hakuna timu inaweza kusimama mbele ya Simba, lazima niseme ukweli kwa hawa mabinti. Lakini baada ya kutoka Morocco walivyokuja hapa, nimeona kwamba kuna spirit fulani imepungua. Kwa hiyo na sisi tumeifanyia kazi. Nimesema kwamba nilishaiangalia Simba mwanzo wa mashindano mpaka mwisho wa mashindano. Kwa maana hiki nilichokifanya, nimekifanya kwamba sio kwamba nilikuwa nimekikalili, nimekifanyia kazi kweli kweli. Ni timu ya Na shukrani.
Asante mwalimu.